Kusamehe na kuachilia kuna faida kubwa mimi sijapata kuona. Kumbe ukisamehe na kuachilia, Mungu anaingia kazini, anaanza kukutendea mema badala ya mabaya uliyofanyiwa. Kama utasamehe, kama utaachilia. Ulidharauliwa, ulitukanwa, ulisimangwa, ulidhulumiwa haki zako, wewe ukisamehe, Mungu anaingia kazini, anaanza kukutendea mema kwa ajili ya hayo mabaya waliokufanyia, anakulipa. Mwambie mwenzako Mungu akusaidie. Mwambie mwenzako Mungu atusaidie. Yaani ndio faida namba moja ya kusamehe. Si tu kwamba umetii amri ya Mungu na agizo la Mungu, lakini kusamehe na kuachilia kuna faida, kuna muingiza Mungu kazini, ili Mungu aanze kukutendea mema kwa kusamehe kwako na kwa kuachilia kwako. Daudi anajua, anasema ni nani ajuaye, labda Mungu atanilipa mema kwa hizi laana nazopewa leo. Na ukijua ukisamehe na kuachilia, Mungu analipa mema, utaendelea kukasirika tena, utaendelea kuwa na ghadhabu tena, utaendelea kuwa na hasira tena. Unakasirikia nini? Wakati ukijua nikisamehe, nikiachilia, Mungu anaingia kazini kunilipa mema. Kama unataka kuupendeza moyo wa Mungu, jambo lingine ni kuwa na roho ya msamaha na kuachilia. Mungu yuko kinyume na watu wasiokuwa na roho ya kusamehe wala kuachilia. Na unapokosa roho ama moyo wa kusamehe na kuachilia, haumpendezi Mungu, unamchukiza Mungu. Tuseme amina. Jamani, tuseme amina. Pengine Daudi aliwahi kukutana na visa vya mambo magumu zaidi kuliko yale ambayo mimi na wewe tumewahi kukutana nayo. Na inawezekana kwenye ibada hii asubuhi ya leo kuna mtu amekutana na vitu vigumu unavyofanyiwa na watu, lakini pengine havitafika hivi alivyokutana navyo Daudi. Na hiki nasema ni kisa kimoja, na nitakuwa nakuletea kisa kimoja baada ya kingine, alafu uone Daudi jinsi alivyokuwa amevaa roho ya msamaha na kufanya nini? Na kuachilia. Mseme amina. Jamani, mseme amina. Tunaposoma katika Agano Jipya utaona Biblia katika mafundisho ya Yesu, Yesu pia alikazia sana habari ya mtu wa Mungu kuwa na roho ya msamaha na kuachilia. Na kimsingi hata kwenye sala ya Bwana pale alisema, semeni Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama sisi nasi tunavyowasamehe waliotukosea. Wangapi wanapenda kusamehewa wakikosea? Bwana Yesu asifiwe. Nimeuliza swali sio zuri sana. Niulize kwanza, wangapi hawajawahi kukosea? Wewe hujawahi kumkosea mtu? Toka umeokoka, tuache kule nyuma ulikuwa mpagani. Wewe hujawahi kumkosea mtu, anyoshe mkono. Mara nyingine tumekosea kwa makusudi, lakini kuna wakati tumekosea pasipo kujua. Unconscious na Uingereza wanasema. Unamkosea mtu alafu nakuja kugundua ala, hivi pale kumbe mwenzangu ulijisikia vibaya, nasema ndio. Yesu ulinifanyia hivi na hivi, na pale palikuwa ni pa watu. Unataka watu wanaeleweje sasa? Oh, samahani. Mwenzako Yesu kuangalia, nilikuwa na maana nzuri, lakini nishakukosea mtu tayari. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na katika mafundisho ya Yesu, Yesu anafundisha kwamba ninyi msipowasamehe watu makosa yao, na ninyi hamtakaa msamehewe. Na hakuna mtu binadamu chini ya jua anayeweza akasema hawezi kufanya makosa. Kumbuka, sizungumzi dhambi, nazungumza makosa. Pengine kwenye dhambi huko ni mbali mno, tuanze hapa hapa jirani juu ya makosa. Hayupo. Na tunamwona Daudi jinsi ambavyo alikuwa ni mtu mwenye roho ya msamaha. Ni mfalme ametawazwa, anatawala katika Israeli. Pote anapokwenda yuko chini ya ulinzi, na vyombo vya usalama vimemzunguka kila mahali, na kina Abishai wako hapo, mabodyguard wa karibu sana wa mfalme Daudi. Na wanapopita kwenye hiki kilima tunachokisoma hapa, akatokea mtu anaitwa Shimei.
Huyu Shimei, Biblia inaeleza kwamba alikuwa ni mwana wa Gera. Msafara wa Daudi ulipokuwa unapita, yeye akaukabili msafara ule wa Daudi. Na alipokuwa mkabili Daudi na msafara wake, akawa anamlaani Daudi. Sasa neno kulaani linabeba mambo mengi sana. Jamani, tuko pamoja? Ukisikia neno kulaani limebeba mambo mengi sana. Na hapa mimi ningeulizwa, wake kwa waume, vijana wa kike na wa kiume, nani amewahi kulaaniwa siku moja? Anyoshe mkono hivi. Mwani pale amenyosha mkono, amewahi kulaaniwa. Lakini wengi wetu hatujawahi kulaaniwa. Na wengi waliowahi kulaaniwa na mtu anakutamkia laana, wengi wao utaona labda walipookoka pengine, na ni kule nyuma. Siku hizi watu wakiokoka walaaniwi. Si wenzenu zamani tulikuwa tunalaaniwa mpaka unavuliwa na nguo kwamba wewe sio mtoto wa mimi. Wengine walilaaniwa na ukoo. Tumefanyiwa mambo mabaya mengi, lakini hatukuwahi kulaaniwa wengi wetu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini Shimei alifika hatua mbaya, akamlaani Daudi. Na ikizungumza kulaani ni kumtamkia mtu maneno yote mabaya na kumtakia mambo yote mabaya yampate ama yamtokee. Ni kumvunjia mtu heshima na kufuta hadhi yake. Yaani kumlaani kuna mapana yake na kuna kina chake. Shimei akatokea anamlaani Daudi na anamlaani mbele ya watu. Anamlaani Daudi na anamlaani mbele ya wakuu wake wa majeshi. Anamlaani Daudi mbele ya raia nao watawala. Na alipokuwa anamlaani akawa anabeba na mavumbi, anafanya nini? Anamtupia. Amebeba na mawe, anafanya nini? Anamtupia. Huku analaani. Mtu mkubwa kama yule. Na nasema wewe ni mtu wa damu. Nenda zako mtu wa damu. Sisi matusi madogo tu, mtu akakusema tu pa watu kidogo tu, takasirika mpaka mwakani uje kuzungumza na mtu kama yule. Sasa Abishai akasema, mfalme, huyu ni mbwa mfu huyu. Mwenzake Daudi anamwona Shimei bado ni mtu. Lakini Abishai ambaye hajatukanwa yeye, hajalaaniwa yeye, yani amemuuma mpaka anasema huyu kwanza ni mbwa mfu, niruhusu mimi nivuke nikate kichwa chake. Yani kama mtu alishajifiaga zamani. Ndio lugha hizo za zamani. Akisema huyu ni mbwa mfu, yani ni kama mtu alishajifia zamani hivi, ni wakaenda kumalizia tu. Nikate kichwa chake. Mbwa mfu huyu. Abishai amekasirika, amejisikia vibaya. Na anaona kwa matusi haya na laana hizi huyu hatakiwi kuishi. Ameingiwa na ghadhabu, ameingiwa na uchungu wakati Daudi amenyamaza kimya. Ameingiwa na hasira. Kwa nini mfalme ananyamaza kimya? Kumbe ndani mfalme kila kitu kana, akimrushia mawe, akimrushia mavumbi, mfalme ndani yeye anasamehe alafu anaachilia, anasamehe alafu anaachilia. Unajua kusamehe na kuachilia, kuachilia ni kuondoa uchungu, ni kutokuwa na ghadhabu, ni kutokuwa na hasira. Mseme amina. Lakini Abishai amekasirika wakati hajatukanwa yeye, hajarushiwa mawe yeye, hajalaaniwa yeye, amelaaniwa Daudi. Mwingine ndio amekasirika, amepitiliza, na anasema huyu ni mbwa mfu, niruhusu mimi niende nimkate kichwa sasa hivi. Alafu Daudi anasema usifanye hivyo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Daudi anamwambiaje? Anasema usifanye hivyo. Mfalme kwanza akawa mkali, anasema nina nini mimi na ninyi wana wa Seruya? Labda Mungu amemtuma. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo labda Mungu amemtuma, hiyo maana yake ni lugha ya kibibilia. Maana yake Mungu ameruhusu. Angeweza kumzuia Shimei asifanye vile, asimlani, asimtupie mawe, asimtupie mavumbi, asimdhalilishe pale mbele ya watu na raia wake. Sasa Anasema mpaka amefika huko, inawezekana Mungu ameruhusu yanikute. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe, maana Daudi tunajua alikuwa ni mcha Mungu, mtu anayempenda Mungu. Anapofanywa vitu kama vile anasema hapana, hii itakuwa ni Mungu ameruhusu. Na kama Mungu amemruhusu, wewe ni nani atumzuie? Mwache aseme. Moyo wa Abishai unajua umekorogwa na umekorogeka. Maana ndani ya Abishai haikuweko roho ya msamaha wala kuachilia. Kwa hiyo umekorogwa moyo wa Abishai na umekorogeka. Lakini ndani ya Daudi kuna roho ya msamaha na kuachilia. Amemkoroga Shimei, lakini moyo wa Daudi uko vizuri, kama ni bahari hivi imetulia, haujakorogeka. Muulize mwenzako, mara ngapi umekorogwa ukakorogeka? Muulize mwenzako, umekorogwa mara ngapi na ukakorogeka? Na hicho ni kipimo kimojawapo, akikukoroga uone unakorogeka kiasi gani, ndio utajua una roho ya msamaha ama huna. Daudi moyo wake haujakorogeka. Anasema labda Bwana amemtuma. Hakunyosha moja kwa moja kama ni Bwana amemtuma, lakini akasema labda Bwana amemtuma. Maana anamwambia Abishai, angalia mwanangu Absalomu ambaye nimemzaa mimi mwenyewe, yale anayonifanyia. Sasa huyu mtu mwingine tu Shimei kufanya hivyo, katika mstari wa 12 anasema labda Bwana amemtuma na pengine kwa njia hiyo Bwana ataangalia mabaya yaliyonipata, naye Bwana atanilipa mema kwa sababu ya kunilaani kwake leo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ufahamu wa kuelewa kwamba mtu akikunenea maneno mabaya, mtu akikusimanga, mtu akikusengenya, simeona tu atakusengenya kwenyewe. Watu leo wakisikia wenzako jana, yani walikuchambua kama karanga walipokuwa nasukana kule, yani walianza saa 4 walikujadili wewe tu mpaka saa 8. Mama fulani unaambiwa wewe unajisikiaje? Alafu walisema kabisa na kucha zilivyokaa na kisigino, walisema na miguu mikavu miembamba mirefu, akitembea utafikiri ni fimbo. Wewe unasikiaje? Wewe unakorogeka. Korogeka, alafu unakasirika, alafu unajaa ghadhabu, unajaa uchungu, alafu unavimba, alafu unasema tutaonana na atanitambua, si ndio? Tutaonana na atanitambua, upepo umeshajaa. Lakini Daudi bwana anakoroga, upepo haujai. Shimei tukana, laani, rushia mavumbi, sema chochote alichosema. Daudi iko cool. Roho ya msamaha na kuachilia iko ndani yake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Uchungu unataka kuingia upate nafasi, ghadhabu inataka kuingia ipate nafasi, hasira zinataka kuingia zipate nafasi. Halafu Daudi akawa na ufahamu. Katika mstari wa 12 ukisoma, anasema akasema, labda Bwana atayaangalia mabaya yaliyonipata, naye Bwana atanilipa mema kwa sababu ya kunilaani kwake leo. Sasa hiyo inahitaji mtu uwe hujaibiwa ufahamu kwamba Mungu anaweza akakulipa mema kwa mabaya ambayo watu wanakutendea. Naomba mnisikilize vizuri. Sisi tukitendewa mabaya na watu hatuwezaji kuwa na ufahamu wa kujua kwamba katika kutendewa mabaya na watu, Mungu kama utahendo vizuri hayo mabaya unayofanyiwa kwa roho ya msamaha na kuachilia hayo unayofanyiwa, hayo unayosema, hivyo unavyodhulumiwa na kadhalika na kadhalika. Kumbe ufahamu ukiwepo, Mungu kwamba anaweza akalipa mema badala ya mabaya kwa yale unayofanyiwa, endapo utataka kulipiza kisasi ukamwachia yeye, Mungu huwaga analipa. Daudi anasema labda Mungu ataangalia Mateso niliyopitia, kashfa na laana hizi, alafu Mungu atanilipa mema. Ndio maana anasamehe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Daudi alijua faida za kusamehe na kuachilia, kwamba ukimsamehe mtu amekufanyia mabaya, amekutendea mabaya, amekusema vibaya, amekutukana, amekusimanga, amekuchambua kama karanga, amekufanyia vyovyote vile. Daudi alikuwa na ufahamu kwamba ukimwachia Mungu, ukisamehe, ukiachilia, Mungu anaweza akakulipa mema. Anamwambia Abishai, labda Mungu atanilipa mema kwa sababu ya hizo laana. Na ndio maana Daudi anakuwa ni mwepesi wa kuachilia, mwepesi wa kusamehe, maana Mungu huwaga analipa kwa mtu ambaye anavaa roho ya msamaha na kuachilia pale anapofanywa vitu ambavyo ndivyo sivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza akalipa iwapo mtu atatendewa mambo mabaya ya kuumizwa, ya kudhulumiwa wakati mwingine, ya kusemwa vibaya wakati mwingine. Wakati mwingine unakuwa wanakuandareti, unafanywa kwa mtu duni. Alafu nasema penyewe mimi na heshima zangu hizi, lakini bwana mtu ama watu amenisema hivi, ama mtu amekutukana hivi na akakutukana pa watu, akasema lione, angalia pua yenyewe ilivyokaa huko pa watu. Akasema pua yake limekaa kama libakuli, angalia, na ikawa pa watu, utajisikiaje? Alafu anakwambia, alafu muangalie, unaona huyu, hebu angalieni vizuri masikio yako, utafikiri mwavuli. Wewe umewahi kutukanwa? Nyie hapa mnadeka tu. Mimi niliwahi kukalishwa siku nyingine, niko hapa hapa Makambako, kikao kimoja niliwahi kukalishwa. Mtu yana anasema mbele ya kikao, tumeomba na Mungu kabisa. Anasema nyie muangalie mwenyewe Luhwago, hebu mtazame vizuri. Yaani shape ya mtu aliyeokoka ni kama huyu. Nyie muangalie. Si mnazijua shape za watu waliokoka, hebu muangalieni hivi huyo. Nyie mnaona kuna dalili ya kuokoka penye hapo. Yaani kikao mliomba na Mungu kabisa. Na mko na watu wengi tu, unachambuliwa katikati ya umati wa watu. Yaani unavuliwa heshima yako yote. Na heshima yako yote inafutwa. Sasa nyie muangalieni tu vizuri. Na nakumbuka siku ile tulikuwa tumekaa chuoni kule, chuo cha kupanda makanisa. Muangalie vizuri. Ana hata harufu ya kuokoka huyu. Hata mnavyoona sura yake hivi. Mimi nakwambia kama utavaa roho ya kusamehe na kuachilia, utatoka kwenye kile kikao umejaa ghadhabu, umejaa hasira, umejaa uchungu, yani halafu unajua na vidonda vya tumbo wao vikawi. Umeshaugua na vidonda vya tumbo tayari, na BP imeshaingia, si ya kupanda ile ya kushuka imeshaingia hapo, depression nayo inaingia hapo hapo. Unaenda pale unasema kwani mimi sasa mimi ni mtu tena? Yaani mimi mwenyewe hapa mimi sio mtu tena. Bwana Yesu asifiwe. Daudi angesema kwani mimi mwenzenu sasa ni mfalme? Mimi sio mfalme tena. Nini? Nimeshalaaniwa, nimeshatupiwa mavumbi, nimeshatupiwa mawe katikati ya watu tena nao waongoza. Daudi alikuwa ni mtu mwenye roho ya msamaha. Kwa jambo hili analofanywa na Shimei, ana ufahamu. Ukisamehe, ukiachilia, maana yake usiporuhusu uchungu na ghadhabu na hasira kwa yale unayofanyiwa, unatendewa, ama yale unayonenewa, Mungu iwapo utasamehe, yani iwapo utasamehe, Mungu anaweza kukulipa mema kwa mabaya uliyofanyiwa. Mungu analipa. Daudi akawa anajua kwamba, anasema mstari wa 12, Mungu atanilipa mema kwa laana hizi ninazolaaniwa leo. Na kwa sababu hiyo hana hasira na mtu, hana uchungu na mtu, hana ghadhabu na mtu, hana kesi na mtu. Maana anajua akiachilia na kusamehe, Mungu anaweza kumlipa mema kwa ajili ya laana alizopewa siku hiyo, maneno mabaya aliyosemewa siku hiyo. Wengi wetu hatufahamu na hatuelewi faida za kusamehe. Mwambie mwenzako Mungu akusaidie. Mwambie mwenzako Mungu akusaidie.
Kusamehe na kuachilia kuna faida kubwa mimi sijapata kuona. Kumbe ukisamehe na kuachilia, Mungu anaingia kazini. Anaanza kukutendea mema badala ya mabaya uliyofanyiwa. Kama utasamehe, kama utaachilia. Ulidharauliwa, ulitukanwa, ulisimangwa, ulidhulumiwa haki zako, wewe ukisamehe, Mungu anaingia kazini, anaanza kukutendea mema kwa ajili ya hayo mabaya waliokufanyia, anakulipa. Mwambie mwenzako Mungu akusaidie. Mwambie mwenzako Mungu atusaidie. Yaani ndio faida namba moja ya kusamehe. Si tu kwamba umetii amri ya Mungu na agizo la Mungu, lakini kusamehe na kuachilia kuna faida, kuna muingiza Mungu kazini, ili Mungu aanze kukutendea mema kwa kusamehe kwako na kwa kuachilia kwako. Daudi anajua, anasema ni nani ajuaye, labda Mungu atanilipa mema kwa hizi laana ninazopewa leo. Na ukijua ukisamehe na kuachilia, Mungu analipa mema, utaendelea kukasirika tena, utaendelea kuwa na ghadhabu tena, utaendelea kuwa na hasira tena. Unakasirikia nini? Wakati ukijua nikisamehe, nikiachilia, Mungu anaingia kazini kunilipa mema. Tungekuwa hatukasiriki, tungekuwa hatuna kinyongo, tungekuwa hatuna uchungu, tungekuwa hatuna ghadhabu. Lakini kwa kutokujua, na hii ni hila ya shetani, kwa kutokujua tukitendewa mema sisi ni kukasirika, sisi ni kughadhibika, sisi ni kujaza uchungu na kuona namna gani na mimi atakuja kuingia tu kwenye 18 zangu. Hey, atanitambua. Mtu ametendewa vibaya, anamsubiri aliyemtendea vibaya aje aingie kwenye 18 zake, na amejipanga. Na unapojipanga unajua nini huwa kinatokea? Shetani anajaza upepo kwenye moyo wa hasira, anajaza uchungu, anajaza ghadhabu. Sema ataingia tu siku moja kwenye 18 zangu. Umemzuia Mungu asiingie kazini kwa ajili ya kukulipa mema. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Daudi unaona anajifia akiwa na uzee mwema. Daudi anakufa akiwa ameshiba siku. Daudi anakufa ana mali. Daudi anakufa ana heshima yake kwa sababu ya roho ya msamaha. Alijifia mwenyewe kwa natural death, Waingereza wanasema. Yaani kifo cha kawaida.